Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Karibuni katika shule ya unyenyekevu siku ya kwanza, na kupongeza wewe ambaye tayari umekwisha kufika, lakini pia napongeza wale walioko mbali na sisi lakini wameungana na sisi katika vyombo vyetu vya Shalom TV na Wapo Radio. Ni imani yangu kwamba kwa kuwa tayari umekwisha kujipanga kupokea, na lengo kubwa ni kuona matokeo, nina imani kwamba katika uzoefu wangu wa Mungu kutenda mambo ambayo ni ya ajabu mno kuliko, bila shaka zamu hii atakutendea, kwa sababu ni wewe unakwenda kufungua milango ya kutendewa. Maeneo mengine huwa tunajifunza ili kupata, kupokea, lakini hii shule ni ya sisi kufungua milango ya kupokea. Ni kwa kadri ya unyenyekevu wako milango itakuwa wazi, na ahadi za Mungu katika neno lake hazijawahi kubadilika na hazitabadilika. Ikiwa ni hii anaposema ukijinyenyekesha utainuliwa, hiyo ni automatic, ni ya moja kwa moja kwamba ukishuka utainuliwa, lakini ukijiinua unashushwa. Na sasa Mungu ninaamini anatafuta wanaomtafuta Yesu kufanana na yeye kwa unyenyekevu. Na ikiwa we ni mmojawapo, basi kaa mkao wa kuwa tayari kuinuliwa pale unapokuwa umeamua kujinyenyekesha. Sasa leo tutakwenda, ni siku ya kwanza, tutaanza na utangulizi wa misamiati ambayo tutakuwa tukiipitia katika shule hii ya unyenyekevu, tukianza na waasisi au waanzilishi wa hizi tabia kuu mbili ambazo zinakinzana, kiburi na unyenyekevu. Waasisi wa hizi tabia zinazokinzana ambazo ni kiburi na unyenyekevu. Kwa nini nasema kiburi? Kwa sababu usipojua kiburi, pia hata unyenyekevu hutaujua. Maana unyenyekevu unapimwa kwa kuhusishwa na kiburi. Na katika utafiti wangu ambao nimefanya kwa sehemu mbalimbali katika historia na katika Biblia, nimebaini kwamba kila mtu anayeitwa binadamu duniani, nje na ndani ya kanisa, wote tunazo tabia hizo mbili, kiburi na unyenyekevu. Wote. Hakuna anaweza kusema mimi sina kiburi kabisa. Basi ujue ndio chenyewe hicho kiburi. Hiyo ndio dalili yenyewe ya hicho kiburi. Ila viwango vinatofautiana kwa uzito. Yaani kama ni kwenye mizani, kuna ambao kiburi mzani uko juu, unyenyekevu uko chini, na kuna ambao unyenyekevu uko juu, kiburi kiko chini. Umeelewa hapo eh? Kwa sababu hizi ni tabia ambazo ziko katika nafsi. Umeelewa? Ni tabia ambazo ziko katika nafsi. Anaposema jishushe, maanake ulikuwa umekwea. Umeelewa hapo eh? Unaposema najishusha, maanake ulikuwa umekwea mahali, ndio maana unashuka. Na somo hili linakwenda kukusaidia kujitathmini, kujua mzani wako umelalia wapi, na kinachotakiwa ikiwezekana kabisa kabisa, tabia ya unyenyekevu ichukue nafasi 100% na kiburi kichukue 0. Hilo ndilo lengo. Lakini ukubali kwamba utagharimika. Utagharimika. Na ushauri wangu ni kukusihi angalau kuwa salama, iwe ni 20 kwa 80, kiburi 20, 80 unyenyekevu. Hapo utakuwa salama. Yaani kiburi hakitaonekana, utakuwa umekifunika. Kipo kidogo umekifunika. Yaani hakitakuwa na madhara kwako. Lakini ukicheza vikalingana nusu kwa nusu, hutaivisha kitu. Hutaivisha kitu. Kwa sababu vinachuana. Jitahidi, tujitahidi kupandisha mzani wa unyenyekevu na kukitiisha kiburi kwa unyenyekevu. Na ndiyo maana tunamhitaji Roho Mtakatifu na nguvu zake. Tunapokuwa tumemtafsiri Roho Mtakatifu aje kutusaidia katika zoezi hilo, yani utajaa Roho Mtakatifu na nguvu zake kwa viwango ambavyo wewe mwenyewe utashangaa, kwa sababu unaelewa sasa anakuja kufanya nini Roho Mtakatifu. Kwamba Roho Mtakatifu haji wewe umtumie, Roho Mtakatifu anakuja akutumie. Sio wewe umtumie, bali yeye akutumie. Na anaanza kufanya adjustment juu ya kiburi na unyenyekevu. Sasa shule hii tunayokwenda kuipitia ya siku 40, niliahidi huko nyuma katika semina na shule zilizopita kwamba nitatoa vitabu. Vile vitabu havijatoa kwa sababu ile michango ya kuchapisha vitabu haikutimia. Ingawa kuna watu walichangia Leo nilikuwa namwambia Pastor Omari kwamba waambie kwamba safari hii kitoke basi hiki cha shule ya unyenyekevu, kwa maana kwamba nitajitahidi kujumuisha na zile notes zingine za miswada mingine kwenye kitabu hiki kimoja, kupunguza gharama za kuchapisha, lakini pia kuwe na kumbukumbu ya zile shule zilizopita, kwa sababu kumbuka tuko kwenye kampeni ya uamsho wa Roho Mtakatifu na nguvu zake. Kwa hiyo zile notes za shule ya Roho Mtakatifu wakati wa kuzifanyia kazi umefika, lakini zisingeweza kufanya kazi peke yake bila elimu tunayokwenda kuipata kuanzia leo. Kwa hiyo nilimwambia Pastor Omari na namwambia Mama T, Baba T kwamba hiki kitabu mpaka tunafika siku ya 40 kitoke, vinginevyo uzeni nyumba zenu ili kitabu kitoke, uzeni mashamba yenu ili kitabu kitoke. Kwa nini? Kwa sababu kinakwenda kuwa katika maktaba ya chuo kwenye somo la maadili, kwamba somo la maadili linaongezewa kozi moja ya kozi ya unyenyekevu, ambayo watakaopitia hiyo kozi tutaona matokeo makubwa na mabadiliko makubwa ambayo ni endelevu. Baada ya kusema hayo, turudi kwenye somo, na ninaita huu ni utangulizi wa kujifunza waasisi wa hizi tabia za kiburi na unyenyekevu, na tunaanza eneo la kiburi. Tunaanza eneo la kiburi, alafu tutakuja kwenye eneo la unyenyekevu. Nani muasisi wa kiburi? Alafu tutakuja kwenye nani muasisi wa unyenyekevu. Nilikwisha kutoa utangulizi huu kwa sehemu katika kipindi cha ana kwa ana leo asubuhi. Wangapi walifuatilia ana kwa ana? Kumbe mpo wengi wengi. Vizuri sana. Kwa hiyo usiseme kwamba narudia, hapana. Nakazia mle mle, kwa sababu hapa sasa hatufanyi haraka ya kujifunza mambo mengi. Tuende taratibu ili tuelewe. Kwanza, kiburi ni tabia, na hii tabia chimbuko lake ni moyoni, lakini ni tabia iliyoasisiwa kabla ya binadamu kuumbwa. Ni tabia iliyoasisiwa kabla ya binadamu kuumbwa. Ni tabia iliyoasisiwa na malaika. Mungu alipoumba katika uumbaji wake ambao ni mkubwa, wale ambao ni wasomi wa sayansi kwa habari za ulimwengu na sayari zake na vitu vyote vilivyoko tusivyojua ambavyo vinajumuisha na dunia yetu. Yako mambo ambayo ukimtafakari Mungu unaona kweli Mungu ni Mungu muumbaji. Sasa katika uumbaji wake aliumba malaika, na hao malaika wako kwenye makundi tofauti tofauti, na malaika hao katika makundi hayo wana viongozi, malaika viongozi. Malaika viongozi ambao Mungu aliwaweka na kuwaomba ili waongoze malaika wenzao. Katika Biblia tunasikia habari za malaika Mikaeli, tunasikia habari za malaika Gabrieli. Hawa ni malaika wakuu, wanaitwa malaika wakuu. Lakini alikuwepo malaika mkuu juu ya hawa wawili, ambaye katika maandiko kuwa unachunguza unakuta Mikaeli na Gabrieli wanamheshimu kama senior kwao alivyokuwa. Na hiyo sio malaika mwingine, jina lake la kwanza ni Lucifer. Lucifer ni malaika mkuu aliyepewa au aliyeumbwa kwa namna ya ajabu, uzuri wa ajabu, mwangaza wa ajabu, hekima ya ajabu, kiasi kwamba malaika wote mbinguni walikuwa wanamhusudu. Nikitumia neno kuhusudu, sijui kama Kiswahili cha wa leo mnajua maana ya kuhusudu, yani kuonea shauku, sio kuonea wivu, kuonea shauku. Walikuwa wanamwadimaya, yani wanasema jamani, mwenzetu ameumbwa. Ndivyo alivyokuwa malaika, ndivyo alivyokuwa, wanamsifia. Na aliumbwa hivyo na akasukwa hivyo kwa sababu ya majukumu aliyokuwa amepewa kufanya. Mungu ni Mungu, katika uumbaji wake akaomba viumbe hai, malaika, ili wamwabudu, wamtukuze na kumtumikia. Na katika eneo hilo la kuabudiwa, kutukuzwa na kutumikiwa, aliyekuwa malaika mkuu wa zoezi hilo alikuwa ni Lucifer. Sasa kwa sababu aliumbiwa vipaji vya ajabu na vipaji hivyo vikamfanya kusifiwa na malaika waliokuwa chini yake, hizo sifa za malaika wenzake, za uzuri wake na hekima yake na mwangaza wake, moyo wake ukainuka. Moyo wa Lucifer ukainuka. Sasa neno kuinuka moyo ndio kiburi. Moyo wa Lucifer ukainuka. Ukainukaje? Ukainuka kwamba sasa hii kazi ya kuabudisha huyu anayeabudiwa na heshima anazopata huyu anayeabudiwa, na mimi nazitaka niabudiwe kama yeye. Hapo ndipo uasisi wa tabia ya kiburi ulipofanyika ndani ya moyo wa Lucifer. Lucifer alitaka kuwa sawa na Mungu. Kiburi Lengo lake kubwa ni hilo, kuwa sawa na Mungu, kuchukua nafasi ya Mungu, kuchukua heshima ya Mungu, kuchukua utukufu wa Mungu. Ndio kiburi. Tukisoma katika Isaya sura ya 14 mstari wa 12 mpaka 14, tunapata kuona hiyo tamaa ya Lucifer ya kutaka kuwa sawa na Mungu. Isaya 14 mstari wa 12 mpaka 14 nasoma: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nitafanana na yeye aliye juu. Tutakapokuwa tunachambua chimbuko la kiburi, tutaendelea kupitia vipengele vingine, lakini hapa nilitaka tu ukizingatie kwamba muasisi wa kiburi ni Lucifer kabla hajawa shetani na Ibilisi. Hayo majina ameyapata baada ya kujiinua, na ndio chimbuko la usemi wa ajiinuae atashushwa. Kwa hiyo wa kwanza kujiinua ni Lucifer na akashushwa. Ndio maana tuliposema hapa, anasema katika hiyo Isaya tuliyosoma, anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Kwa sababu tumesoma alivyosema, nitakiinua kiti changu, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Na akasema nitafanana na yeye aliye juu. Kwa hiyo akajiinua na akashushwa. Kwa hiyo wa kwanza kujiinua Lucifer, wa kwanza kushushwa Lucifer na malaika zake. Ndio maana tunakwenda kuchunguza tabia ya kiburi na hatari zake, kwa sababu ikipanda ujue itashushwa. Utake usitake itashushwa tu. Na anapoishusha, anayeishusha anaishusha kwa staili zake. Anaishusha kwa staili zake. Na mimi ninakusihi, ninakuomba usiombe kushushwa. Shuka mwenyewe mapema. Shuka mwenyewe mapema. Usiombe kushushwa. Usiombe kushushwa. Mimi si mwoga, lakini naogopa kushushwa kabisa.
Na ujasiri kama simba, lakini kushushwa na Mungu naogopa. Namwambie Mungu ni sawa, tafadhali Baba, niambie tu wapi ninakoroga vibaya ili usinishushe. Niambie nishuke mwenyewe, nitalala chini, lakini sitaki kufikia eneo la kushushwa, kwa sababu nimeshuhudia. Acha kusoma tu historia za walioshushwa, nimeshuhudia watu wengi walivyoshushwa. Mahali pengine na nyamaza kimya, sisemi, na wala hutasikia mimi nakwambia fulani alishushwa, utasikia ninasema kabisa, hainihusu, sijapewa ujumbe wa kusema fulani kashushwa kabisa, lakini nimeona, na ninapoona wanavyoshushwa, alafu dalili za kushushwa unaziona mapema kabisa kwamba huyu jamaa ndio yuko tu, yuko tu. Unaweza ukaomba kwa nini ulizaliwa duniani kabisa. Sasa tumesoma muasisi wa tabia ya kiburi ni malaika aliyekuwa mkuu wa malaika mbinguni, akafanya kampeni ya kujiinua awe kama Mungu, akashushwa. Sasa tuje kwenye upande wa pili wa muasisi wa unyenyekevu. Muasisi wa unyenyekevu. Huyu muasisi wa unyenyekevu anashangaza kwa sababu na yeye alichofanya ni kufanya kinyume na muasisi wa kiburi, na si mwingine ni Yesu Kristo. Lucifer alitaka kuwa sawa na Mungu. Yesu alikuwa sawa na Mungu. Yeye akakataa kuwa sawa na Mungu. Sijui tunaelewana hapo. Lucifer alipanda mbinguni kuwa sawa na Mungu. Yesu akakataa kuwa sawa na Mungu, akashuka duniani, akajishusha duniani. Kusoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 7. Wafilipi 2:5 mpaka 7. Imeandikwa, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Lucifer, malaika ambaye ni kiumbe, yeye alitaka kuwa sawa na Mungu wakati hana asili hiyo. Huyu asili yake ni Mungu, lakini akaamua kama nafsi ya pili ya Mungu kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Maana yake si kitu cha kung'ang'ania, Sasa ni nini alisukumwa na nini? Alisukumwa na nini kuacha kuwa sawa na Mungu? Kutoka kwenye utukufu wa ile heshima ya kuwa sawa na Mungu, kuacha ule utukufu wakati asili yake ni Mungu, akakataa hiyo heshima, huo utukufu, akashuka. Anatafuta nini? Ni kwa sababu alikuwa anatafuta kilichoibiwa. Kilichoibiwa. Binadamu wa kwanza aliibiwa. Sijui ni aliibiwa au aliibwa. Ehe, ndio Kiswahili kizuri zaidi. Aliibwa, na kuibiwa ni kama unaibiwa vitu vya mtu. Lakini yeye mwenyewe ndo kaibwa. Kwa sababu huyu Lucifer alipoanguka kutoka mbinguni, Mungu alifanya mpango mwingine. Mungu mimi mpaka leo nashangaa huyu Mungu hatuwezi kumuelewa, hata tukifika mbinguni bado tutashangaa. Hakusema jamani huyu malaika ameasi lakini kaacha pengo. Kaacha pengo, sasa nitengeneze malaika mwingine badala yake. Yaani Mungu hakushughulika na replacement ya Lucifer. Hakushughulika kwa sababu hilo pengo halipo. Yaani kaondoka na theluthi, lakini mbinguni hakuna kilichopungua. Hawamisi kabisa. Hakuna kilichopungua. Lakini alipokuja huku Mungu akaweka mpango mwingine wa kumuonyesha Lucifer kwamba Mungu sasa anakwenda kufanya kitu ambacho ni zaidi ya kile alichokifanya alipomuumba yeye. Kwa sababu huyu ni malaika, kama malaika alikuwa ni mzuri kuliko malaika wote na hekima kuliko malaika wote. Safari hii Mungu akasema siumi malaika, sasa tufanye mtu ambaye si malaika, tufanye mtu kiumbe mwingine kabisa, tufanye mtu ambaye tunamuumba kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ndio akatawale. Tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ndio akatawale. Na katika kumuumba akaamua kuchukua mavumbi ya udongo, akayafinyanga, akatengeneza mwili. Kitendo hicho kinamfanya binadamu aonekane duni kuliko malaika, yani awe yuko chini ya viwango kuliko malaika, lakini kwa nje, kwa huo mwili uliotengenezwa na udongo. Lakini Mungu akapulizia roho inayotoka kwake ambaye ni asili ya uungu, ikaingia katika ule mwili, ndio huyo mtu akawa nafsi hai, kiumbe wa ajabu kabisa, kiumbe ambaye ana asili ya Mungu lakini ana asili ya udongo. Alafu akampa majukumu makubwa kuliko yale ambayo Lucifer alikuwa nayo kabla. Kwa hiyo akawa ni kiumbe senior kuliko viumbe wote pamoja na malaika. Na Mungu akasema hawa malaika mtamtumikia huyu.
Sasa akamweka katika bustani ile ile ambayo Lucifer kabla ya kuasi alikuwa ndiyo in charge wa hiyo bustani. Kamweka mwanadamu pale pale. Kafanya matengenezo, kamweka pale pale. Lucifer akasema sikubali. Kama nashindwa kupindua huku, huyu jamaa nitapambana naye. Ndio akaingia katika bustani akitumia lift ya nyoka, na huyo nyoka akaenda akamzungumza na mtu ambaye binadamu wa pili aliyeumbwa, ambaye ni Eva, ambaye hakuwepo wakati Mungu anamwambia Adamu kwamba usile matunda ya huo mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo alikuja kwa staili kwa sababu alijua kwamba hakuwepo wakati Mungu anaongea na Adamu. Kwa hiyo akaja na swali lake, ati ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda yote? Na ikaanzia hapo kutilia shaka kile Mungu alichosema, na huyu mashaka yakamuingia. Sasa anajaribu kumfundisha Lucifer asijue kwamba huyo ni mwerevu, anajua yote kabla hata yeye hajaumbwa. Kwa hiyo alipodanganyika, kigezo alichokitumia kudanganya ili huyu achukue hatua ya kuasi agizo ambalo ni katazo, alitumia kishawishi kile kile cha kusema kwamba Mungu anajua mtakapokula matunda huyu mti mtakuwa kama Mungu. Mtakuwa kama Mungu. Alipoutazama ule mti akaona umebadilika, unafaa. Wakati tayari alikwisha kuumbwa kwa mfano wa Mungu, ana asili ya uungu. Sasa anakula ili awe kama Mungu. Ni nini? Kiburi. Akaambukizwa sumu ya kiburi. Wengine wanatafsiri kwamba dhambi aliyofanya yule mwanamke, alizini na yule nyoka. Jamani, hebu fikiria kichwani kabisa kabisa. Si unamfahamu nyoka jamani? Anazini kwa staili gani na binadamu? Hamna uhusiano wowote wa tendo hilo. Kiburi, kutaka kuwa kama Mungu. Sasa ule kutaka kuwa kama Mungu sio kuwa kama Mungu kwa kufanana, ni kuwa kama Mungu kwa kukalia nafasi ya Mungu ambayo Mungu alijiwekea kuwa Mungu ndiye mtawala, ndiye mkuu, na hawa wanatawala chini ya mamlaka yake. Kwa hiyo kiburi siku zote kinashindana dhidi ya mamlaka halali ya Mungu. Kinataka kupindua mahali Mungu alipoketi, nafsi iketi hapo. Na binadamu wa kwanza alipopoteza ile mamlaka kwa kuingiziwa sumu ya kiburi, njia pekee ya kumkomboa binadamu ilikuwa lazima awepo binadamu ambaye hajaasi na ambaye atafanya kazi kinyume na ile kazi hasi aliyoifanya Lucifer ya kujiinua. Kwa sababu Tatizo ni hilo kwamba alijiinua akashushwa, alafu akamwambukiza binadamu naye akajiinua. Alipojiinua yeye akawa mtumwa sasa, naye akashushwa. Una habari hiyo? Sio kawa mtumwa wa Mungu, akawa mtumwa huyu aliyekudanganya. Sasa unamkomboaje huyu ambaye tayari ameshushwa, yuko chini ya huyu aliyemdanganya? Kanuni ilikuwa ni lazima iwe ni utashi, kwa sababu kiburi ni utashi wa nafsi, na lazima ipatikane nafsi ambayo utashi wake inakubali kujishusha yenyewe ili kumkomboa huyu aliyejiinua kwa kudanganywa akashushwa. Unamtoaje katika gereza aliloshushwa isipokuwa ni kwa njia ya nafsi kushuka mpaka kule aliko na kulipa adhabu ambayo huyu anaitumikia. Kwa hiyo ilibidi Yesu apime. Hakuna namna ya binadamu kumkomboa mpaka azaliwe binadamu atakayekuwa hana asili ya kuasi, lakini atakayejinyenyekesha kwa kiwango ambacho unyenyekevu ule utalipa fidia ya kiburi na uasi uliofanywa na huyo ambaye alikuwa ameumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Hivi tunaelewana hapa? Kwa sababu kama huelewi hii kanuni hii, somo zima la shule ya unyenyekevu itakuwa gumu kwako. Hapa na lay foundation, naweka msingi kwamba Yesu Kristo aliona kwamba kubaki mbinguni kama mwana wa Mungu na utukufu wa uungu si kwamba aliupuuza akaudharau, alijishusha. Alisema utukufu huu inabidi ni uache kwa hiari, ni ukose. Na unapoukosa utukufu, upungufu wake utauhisi. Upungufu wake utauhisi. Hivi ngoja nikuulize tu swali jepesi tu, jepesi tu, tutapata picha ninachozungumzia ni nini. Nimekualika kwangu, alafu nimeweka meza na nimeweka vitu vya kula pale, usiwe na njaa, utafungua baadaye. Alafu unakuja unakaa mezani, alafu baadaye anakuja mtu mwingine, mheshimiwa anakuja, kaingia ndani, alafu nakuangalia, bwana, pata mgeni wa dharura hapa, unaje kama ungechukua kasahani kako kakaa kule chini, unajisikiaje hapo? Utajisikiaje? Utasikia vizuri eh? Vibaya. Kwani unajisikia vibaya? Kwani kwako? Umeelewa hapo? Si kwangu. Kwani unajisikia vibaya? Ni kwa sababu umenyang'anywa utukufu. Umeelewa hapo? Ule utukufu ambao nilikuwa nimekupa, sasa nimefanya nini? Nimekunyang'anya. Kwa hiyo hiyo kusikia vibaya ni Ombwe la utukufu uliokuwa umeupata, na ulikuwa sio kwa unafurahia chakula tu, lakini chakula kwa askofu. Unamuita askofu mwenyewe bwana, mezani kwake kabisa kabisa, alafu anakuja mwenyewe bwana, sasa hebu tena sio nakwambia toka nje kalie kwenye ngazi pale. Wengine navyo waelewa, unamwaga chakula sahani, unatoka nje unaenda zako. Alafu unasema sio kama sitaenda kwa askofu tu, hata kanisani sitakwenda na sitaenda kanisa lolote. Unaenda kilabuni. Kuna wengine kabisa inatosha tu. Umeelewa hapo? Kwa sababu umeshushwa isivyostahili. Umeelewa? Sasa Yesu aliamua kuacha utukufu kuja kuwa binadamu. Ile ni kujidhalilisha. Umeelewa hapo? Ni sio tu kujishusha, ni kufanya nini? Kujidhalilisha. Lakini ilikuwa ndiyo njia kuwa kinyume na huyo aliyejiinua akashushwa, yeye akajishusha ili aje kuinuliwa kwa viwango, na akiinuliwa hainuliwi peke yake, anainuliwa pamoja na sisi aliyotukomboa. Naona hiyo? Huyo ndiye mwasisi wa tabia ya unyenyekevu. Na ndiyo maana akasema, jitie nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kilichonileta huku ni unyenyekevu ulioko moyoni mwangu, ni asili yangu. Sasa nataka kama Lucifer alivyoambukiza tabia yake ya kiburi ikakaa katika nafsi zenu, na mimi nataka niwaambukize tabia yangu ya upole ndani yenu, nafsini mwenu. Unaunganisha kitu hapo? Unaunganisha kitu hapo? Sasa na dakika 10 zilizobakia, tukija kwenye tafsiri ya kiburi kwa mujibu wa Biblia, yani haya niliyoyaeleza, summary yake ni kwamba kiburi ni kumuondoa Mungu kwenye kiti cha enzi moyoni na nafsi yako kukalia kiti hicho. Kiburi ni kumuondoa Mungu kwenye kiti cha enzi moyoni na nafsi yako ikakalia kiti hicho. Ndicho Adamu wa kwanza, binadamu wa kwanza walichofanya walipoamini uongo, wakachukua hatua ya kufanya kilichokatazwa. Wakati huo wakawa wamemuondoa Mungu katika kiti chake cha enzi mioyoni mwao. Nafsi zao zikawa kwenye kiti hicho, na ndiyo maana utukufu wa Mungu ukaondoka kwao. Wakaingiwa na hofu na aibu, wakajificha. Ilikuwa ndio kushuka kwenyewe huko.
Wameshushwa kwa kupoteza utukufu wa Mungu. Na tafsiri nyingine ya kiburi ambayo niongeza kwa hiyo tafsiri ya kwanza ni kukataa mapenzi ya Mungu na kutanguliza matakwa ya nafsi yako. Kukataa mapenzi ya Mungu na kutanguliza matakwa yako binafsi. Kwa sababu Mungu kama hayuko kwenye kiti cha enzi, maana yake ni kwamba mapenzi yake Mungu sio kipaumbele tena kwako, ila matakwa ya nafsi yako. Na hakuna aliye salama katika eneo hilo. Tofautiana tu viwango vya kuathirika, lakini hakuna aliye salama. Wengi bado tunatawaliwa na nafsi zetu na sio mapenzi ya Mungu. Sasa hiyo sio ugonjwa unaouma kama malaria, lakini ndio huo upungufu wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu hayuko mahali pake anapostahili kuwa, na hatufanyi mapenzi yake tunayopaswa kufanya. Tunafanya mapenzi yetu, na tunafanya mapenzi yetu au matakwa yetu, tunapata kile ambacho tumechagua. Ukipanda maharage unavuna maharage, ukipanda mchicha unavuna mchicha. Yaani upandacho ndicho unachovuna. Ni kiburi hicho. Kwa sababu unajua kiburi unaweza kutafsiri kwamba ni ukorofi, ni kubinua mdomo, ni kufanya nini. Ni tabia yako katika uhusiano wako na Mungu. Tabia yako katika uhusiano wako na nani? Na Mungu. Ndio kinatathminiwa kiburi katika eneo hilo. Na tafsiri ya tatu ya kiburi ni kuacha kumtegemea Mungu moyoni na kuitegemea nafsi yako. Kuacha kumtegemea Mungu moyoni na kuitegemea nafsi yako na kutegemea watu wengine. Kwa sababu anasema kwamba amelaaniwa mtu yule ambaye anamtegemea mwanadamu huku moyoni amemwacha nani? Bwana. Ni laana. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo kiburi. Kiburi, kumkataa Mungu na kutegemea nafsi. Na tafsiri ya mwisho inayoongezea katika hizo tatu nilizozitangulia kusema, kiburi ni kuacha kumwabudu Mungu na kuiabudu nafsi yako. Ibada kwa Mungu haipo, ila nafsi yako ndiyo inayoabudiwa, ambayo ni sawasawa matakwa yako. Pale unapotekeleza mambo unayotaka wewe, tendo hilo ni ibada kwa nafsi yako. Kwa sababu Mungu yeye anastahili kuabudiwa katika mfumo wa kuaminiwa na kutegemewa kuwa ndiye hasa chimbuko la mafanikio yako. Sasa pale ambapo Mungu si chimbuko la mafanikio yako, ila ni wewe ndio chimbuko la mafanikio yako, hicho ndio kiburi.
Hicho ndio kiburi. Na huwezi ukakihisi katika ukakasi wowote kwa sababu ni tabia sugu. Ni tabia sugu ya muda mrefu. Hata napoongea sasa hivi wengine wanaanza kushangaa shangaa. Askofu, mbona kama vile unanilazimisha nikubaliane na wewe? Unataka nijisikie vibaya nini? Si unataka kujisikia vibaya, mimi nafunua ukweli ule ambao wewe huuoni kwa macho, lakini ndio ukweli halisi. Na shule ya unyenyekevu kazi yake ndio hiyo, kuondoa pazia machoni ili uone patakatifu patakatifu ambapo ulipaswa kupaona toka muda mrefu. Sasa kuna kweli nyingine ukiijua inauma, alafu nakasirika sasa, lakini ndio dawa yenyewe hiyo. Hiyo ndio dawa, na Mungu anataka tupone. Mungu anataka tupone. Nimalizie dakika mbili kwa kusema mambo machache yafuatayo, alafu nitakwambia tutakavyoendelea kesho. Binadamu tumeumbwa na aina mbili ya vituo vya mawasiliano. Kuna kituo cha mawasiliano kwa ajili ya kuwasiliana na ulimwengu wa asili, na kuna kituo cha mawasiliano cha rohoni kwa ajili ya kuwasiliana na ulimwengu usioonekana. Sasa kile kituo cha rohoni ndio Biblia inakiita moyoni. Kumbuka tumeumbwa katika hali ya utatu. Tuna mwili, tuna nafsi, tuna roho. Huko nyuma wale mliokuwa kwenye shule ya Roho Mtakatifu nielezea kipi kiko ndani ya kingine. Nafsi iko ndani ya mwili, roho iko ndani ya nafsi. Sasa kati ya nafsi na roho na mwili, nafsi ni kiunganishi, sawa? Lakini kati ya nafsi na roho, moyo ndio kiunganishi. Ukisikia ukasema moyo, maana yake ni center of communication, ni kituo cha mawasiliano ambapo mawasiliano yote ya rohoni yanafanyikia hapo. Lakini ipo pia hifadhi ya mambo yako hapo moyoni. Yesu alisema hivi, Marko 7 sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 23. Marko 7:20 mpaka 23 nasoma. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi. Hilo neno kiburi. La mwisho ni upumbavu. Hayo yamekaribiana. Yaani ukiwa na kiburi tayari umeuanza upumbavu kabisa. Kiburi kikipanda viwango, ujue kwamba uko kwenye sekta ya upumbavu. Kwa sababu mpaka wewe unaacha kumtegemea Mungu, unategemea nafsi yako, si upumbavu? Unaacha kufanya mapenzi ya Mungu, unafanya matakwa ya nafsi yako, si upumbavu? Amesema mpumbavu, amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Kiburi kinazalisha upumbavu. Kiburi ni kibaya, Mungu anakichukia, na ni muhimu na wewe ukaanza kukichukia.
Kiburi. Kesho tutaendelea na sehemu ya pili ya shule ya unyenyekevu, na tutapitia aina 6 za viburi na viashiria vyake. Tutapitia mchanganuo wa aina 6 za viburi na viashiria vyake. Tutapitia kiburi cha ujuzi wa kiroho. Tutapitia kiburi cha maarifa na elimu. Tutapitia kiburi cha nguvu na mamlaka. Tutapitia kiburi cha mali na utajiri. Tutapitia kiburi cha uzuri na muonekano. Tutapitia kiburi cha vipaji na vipawa. Tusimame. Tunahitaji kumwomba Mungu. Tumejua waasisi wa tabia hizi mbili. Nani muasisi wa kiburi? Nani muasisi wa unyenyekevu? Tupo katika shule ya Roho Mtakatifu kwa sababu tunataka kukiangusha chini kiburi, tupandishe tabia ya unyenyekevu. Lakini lazima pia tukijue kiburi vizuri na mikondo yake, ili tunapokwenda kukiangusha ujue unakiangushia wapi. Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie, afungue macho yetu. Tunakwenda kuomba katika muda wa nusu saa kuanzia sasa, na nina imani kwamba utamimina moyo wako kwa hiki kipande ambacho umekipokea. Na katika kumtolea Mungu sadaka, toa sadaka yako ya unyenyekevu, kwa sababu matoleo pia ni njia ya kuonyesha kwamba nafsi yako inakataa kiburi, inataka unyenyekevu. Tuombe hivi sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuseme nini? Kwa sababu tumeanza mafundisho adimu ambayo tumechelewa kuyapata kwa muda mrefu, na kwa kuyakosa tumejikwaa kwa njia mbalimbali bila kujua, na kutokujua hakuondoi athari za kukosa, kwa sababu kanuni zako ni hai siku zote. Tunavuna tulichopanda, lakini tunakushukuru kwamba sasa unaturehemu kwa upya kwa kutupa kweli ambayo tukijua itatuweka huru kweli kweli. Asante kwa sababu ya wote waliojumuika na sisi katika darasa hili, walioko mbali na sisi tulio katika ukumbi huu. Tunakurudishia sifa na utukufu kuanzia sasa tunapoendelea na shule hii, katika jina la Yesu Kristo.